Hamna kitu, kila mechi hamna kitu. Sasa wakipata mechi 4 tu wamepoteza, basi sie tutainua kwa hapa, kwa sababu sie tunachotaka sasa hivi kila mechi tutakuwa tunashinda. Kwa hiyo yao ni kaukankuvae. Leo wavae jioni hiyo hiyo, hawabadilishi. Kwa hiyo hiyo timu kama ni hiyo hiyo, unaona kikosi chetu sisi. Unapanga leo wamebadilika hawa, watu wanashangaa, huyu kocha vipi? Wanabadilika hawa hawa. Hiyo ndio timu yenye kikosi kipana. Kwa hiyo timu ikiwa kauka nkuvae, wachezaji wanachoka, tuko mwishoni sasa hivi, na ile tunayoita Chiko Ushindi pochi alifanyi kazi, watu hawataki, wanataka malengo ya timu yao iwe wapi, basi unaona wakifika wanakwama. Kwa hiyo tunategemea kukwama kila mechi ya Utopolo.
Chiko Ushindi una maana gani mzalamu?
Chiko Ushindi ni pochi. Ile bahasha inayotembea ndo tunaiita Chiko Ushindi, kwa sababu wewe kama unavyoona Chiko Ushindi kaja kuzurura tu. Kiwango cha Chiko Ushindi ukikiangalia na wale watoto waliokuwa hawapangwi kwao kule kule, unashangaa huyu Chiko amemletea nini? Au watu wamepiga nani kamisheni? Kwa sababu hamna mchezaji asiye Tanzania asiyokuwepo kama yule. Kwa hiyo ndo ile tunaiita Chiko Ushindi. Kwa hiyo bila Chiko Ushindi timu zinataka kushuka daraja, bila Chiko Ushindi kiwango kikubwa kabisa. Kwa hiyo tuna hakika kila mechi sasa hivi atakuwa atatupia.
Bwana nisema sana.
Haya, asante sana. Oya!
Simba. Na tunachosema ni kwamba tunaenda kwenye mwisho wa ligi. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni kila mtu achange karata zake za mwisho. Tunaenda kwenye kumaliza ligi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kumaliza ligi, kila mtu anajitarajia kwenye kuchukua kombe lile. Tunachosema ni kwamba sisi tushajiandaa, tunaenda nao taratibu. Huu ni mnyama. Na mnyama anapokwenda anaenda kwa kunyata, haendi kwa kukurupuka. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba waliokuwa kileleni basi wajitambue kwamba mnyama anakuja nyuma hapo na ana hasira sana.
Zimebaki sasa pointi 11 sasa michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza, zimebaki pointi 8 michezo ikiwa sawa. Mnahisi mnaweza kuwatoa pale kileleni mtani?
Zilikuwa zimebakia 13 kama nakumbuka. Sasa hivi zimebakia 8. Kwa hiyo zinashuka hizo. Tunachosema ni kwamba tumebakisha michezo nadhani kila mtu michezo 7 7 hivi kama sikosei. Sasa katika hizi michezo 7 iliyobakia basi hapo ndo atakapotaka kila mtu atakuta ubingwa sasa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba yeye anatarajia kutoka kwenda Dodoma. Tunamwombea mazuri kule akashinde. Lakini tunachosema ni kwamba ushindi wa kwake kule itakuwa ni draw na sio kushinda. Yaani kwake ushindi ni draw kama Kagera, kama alivyofanya kwenye Tanzania Prison. Yeah.
Tukiangalia ratiba ya Simba, kuna watu wanasema ratiba ngumu kwa maana ya kuna bado hujacheza na KMC, Azam FC, hujacheza na Geita Gold.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi unaweza kukusanya alama 9 katika michezo mitatu?
Tunachosema ni kwamba kweli nafasi zimekuwa chache na ligi imekuwa ngumu kutokana na muda jinsi ulivyo, lakini tunachosema ni kwamba hii ndio Simba. Nadhani unaona wachezaji wengi tu hawachezi sasa hivi, sawa? Na tunachosema ni kwamba tunaenda, hii sio tatizo. Tatizo ni kwamba inatakiwa timu iweze kukaa leo, kesho iweze kucheza. Na ndio sheria ya ligi inavyosema. Na sisi tushajipanga na hiyo sheria iliyokuja. Tunachosema ni kwamba sisi tunashinda. Hakuna shida. Hii iwe ngumu iwe rahisi, sisi tutaenda nayo iwe kwa mfumo wao.
Waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Ninachosema ni kwamba mashabiki wa Simba tusikate tamaa. Safari bado na tunaenda kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo tusikate tamaa mapema kwa sababu bado mechi 7. Tunachosema ni kwamba tuzidi kujitokeza uwanjani kuipa support timu yetu. Mwisho wa siku tutaona wapi palipovuja.
Asante.
Leo kwamba nikiwa kama mshabiki nimefurahi, lakini pili nashukuru kwamba naona kabisa kwamba kuna dalili za kuweza kumbe tunaweza kutetea kombe letu. Tulijua mwaka huu labda kwa upande wetu haukuwa mzuri kutokana na jinsi ligi tulivyoanza, kwa sababu tulikuwa busy na majukumu ya kimataifa, tulipoteza baadhi ya game. Mtani akawa ametupa gap kubwa sana ya kutuongoza, lakini tumerudi kwamba tunajua kwa mtani sisi anatuogopa, kwa sababu kitendo cha kurudi kuwa naye pamoja tu tunaona anavyotetemeka. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kumbe ubingwa wetu mtani atatuletea mwenyewe. Yaani huku sisi chini tulipo, sisi tutashinda game zetu, lakini mtani yeye mwenyewe ataharibu na kutufuata sisi tulipo, na sisi tutachukua. Yaani ubingwa atatugia yeye mwenyewe, yani bila ubishi wote.
John Bocco, mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu ameingia bench amefunga. Leo kocha amemwanzisha amefunga. Unaona John Bocco ana goli 2 mechi mbili ambazo sasa hivi amerejea. Nafasi yake ya kwenda kutetea kiatu chake cha ufungaji bora mechi 7 unaiona kweli?
John Bocco ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia swala la ufungaji mpaka sasa hivi goli alizokuwa nazo ni goli chache kutokana na ligi inaenda mwishoni. Lakini mimi nakubali kwamba John Bocco ni forward mzuri na ndio maana anashinda. Kwa hiyo mimi na imani, ninaamini sana kwenye kiwango chake.
Na naamini bado ni forward mzuri mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia ndani ya Simba.
Anaweza kumzidi Mayele.
Sio Mayele, Mayele kwa John Bocco si mtoto mdogo tu, ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Bocco. Yaani Bocco ni legendary, ukizungumzia John Bocco ni mtu hatari. Mayele ana vitu vingi sana vya kujifunza. Mayele si hawa kina Kibu, yaani Mayele ni level za kina Kibu Dennis yani. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wakurungwa kama wala kina John Bocco.
Yaani Mayele Kibu Dennis jamani, kweli wana bigi bwana.
Nikwambie bwana, Mayele level yake na kina George Mpole, si unajua alikuta watu tu walikuwa wako busy na mashindano ya kimataifa, basi akapata hizo goli zake. Lakini mimi naamini kabisa Mayele ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa kina Meddie Kagere, akina John Bocco, ni watu ambao hawalewi sifa. Mimi kinachompoteza Mayele naamini ni sifa, kwa sababu goli 10 tu, kelele hatuongei kila kona, amepewa ng'ombe. Mimi nahisi yule ng'ombe aliyopewa pengine ng'ombe wa kafara, watu washampigia nuni. Ndio maana tangu Mayele apewe ng'ombe sasa hivi shughuli hana. Pengine yule ng'ombe aliochukua ng'ombe wa kafara yule. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mtani anakuachia uwanja huu, anaelekea zake Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kutafuta alama tatu.
Tupo naye sambamba. Sisi tulimwambia vipi? Yaani sisi Simba tupo kimataifa. Kwa amani na usalama wako tuombee tufanye vizuri. Maana sisi kama tungevuka hatua na Orlando, sasa sisi tulikuwa watu wa nusu finali na angalau finali ya kombe la shirikisho, tusingedili naye. Lakini leo sisi tuko mjini hatuna kazi ya kufanya. Yeye akiona game tunaangalia yote, tunapambana na yote. Game ya juzi ya Naruvu hapa kaona mwenyewe balaa. Sisi hatuna kazi. Kwa game na Ruvu sisi tulikuwa naye sambamba tunamwangalia mtani shinda kashindwa. Kwa Dodoma sisi tuko naye hatuna kazi ya kufanya. Kwa tuko naye sambamba, kazi kwake, akiweza ashinde, akishindwa balaa atamkuta.
Na yale maneno kwamba kuna watu wanacheza mechi za mtani bwana.
Mechi za nani?
Yaani mtani anasema kuna watu wanatia mkono mechi zake.
Mkono wa nini?
Si wanamharibia?
Anajaribia mwenyewe sasa, kama wao wenyewe washakubaliana kwamba Yanga isifunge bila Mayele.